Rungwe Hotel ni hoteli mpya ya kisasa yenye hadhi ya nyota 3 iliyopo Sinza, barabara Shekilango, jijini Dar es Salaam. Ni mwendo wa dakika 45 tu kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Kambarage Nyerere. Wala usipate shida ya kutafuta ni wapi utaenda kuburudisha nafsi yako na kukonga moyo wako kwa kumalizia weekend yako. Utapata fursa ya kujivinjari katika klabu ya usiku, yaani night club, ndani ya Rungwe Hotel. Utapata huduma nzuri, safi na salama ya malazi, chakula na vinywaji vya kila aina vinavyopatikana ndani na nje ya nchi. Kwa huduma za mikutano na vikao mbalimbali vya semina na harusi, kuna ukumbi maridadi wenye vifaa vya kisasa vinavyonogeshwa kwa burudani ya muziki laini kutoka kila kona ya ukumbi. Huduma zote hutolewa usiku na mchana, yaani saa 24. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa nambari 0687 610176 au kwa barua pepe info@rungwehotel.com. Rungwe Hotel, a quality budget hotel.
Hata gari moja likishika moto kwa kule chini custom, ni Tunduma nzima imeteketea. Kwa hiyo wananchi hawa kilio chao kikubwa ni kupata gari la zimamoto kubwa ambalo litatafutiwa sehemu liwe na kituo maalum, badala ya kusubiri gari itoke Vwawa ama tuvuke upande wa pili ya Zambia kwenda kuomba msaada, kiasi kwamba inatokea upande wa Zambia kukiwa na tatizo, ina maana Tanzania tutashindwa kuokoa mali zetu. Kwa hiyo nikuombe sana mheshimiwa, kwenye jambo hilo naomba ulibebe. Wanatunduma wanakutegemea na wana imani na wewe.
Ninafahamu maumivu makubwa sana wanayopitia watu ambao wamepoteza mali zao, akiwemo mmiliki wa jengo. Watu wamepoteza mitaji, manake mitaji ndio sehemu ya maisha yao, lakini wao wanavyofanya shughuli zao za kibiashara za kila siku ndio sehemu ya uchumi wa taifa letu. Kwa hiyo maumivu ya kwao ni maumivu ya serikali. Ninafahamu kwamba changamoto kubwa ya Tunduma mojawapo ni kukosekana kwa gari la uhakika la kuzimia moto. Ninafahamu hilo. Na mimi kama mbunge ambaye naamini sitashindwa hili, ninaahidi kwenu, mnipe ndani ya mwaka mmoja, miaka miwili, tutaleta gari ya kisasa ya kuzimia moto ili majanga yanapotokea kwa dharura tuweze kuyadhibiti ili kupunguza athari zinazowakuta wananchi. Hili nimezungumza na kamati ya fedha na mipango na utawala ya halmashauri yetu. Tumetoka kujadiliana, tukaweka mpango unaotekelezeka kwamba tuanze kutenga fedha ili sisi kama halmashauri tuwe na gari letu wenyewe. Kwa sababu tukisema tuwaachie zimamoto walete gari hilo, maana yake inaweza ikachukua muda mrefu. Tumekubaliana hivyo katika mipango yetu ya mwaka wa fedha unaokuja, tutenge hivyo. Lakini wale watu waliounguliwa, sisi tuna mikopo ya halmashauri kule, mikopo kwa ajili ya vijana, kina mama na watu wenye mahitaji maalum. Tunatambua mikopo ile ina vigezo, lakini wale wote wanaofikiri wana vigezo, tunawashauri undeni vikundi, tutawapa fedha kwa sababu fedha ipo. Leo peke yake tu tumetoka kupitisha fedha milioni 263 kwa ajili ya kugawa kwenye vikundi mbalimbali katika jimbo la Tunduma. Na katika hayo makundi wapo hata kundi la bodaboda, tutawapatia pikipiki 20 kuongezea mitaji katika biashara zao.
Kweli naamini ulichokifanya kusema nataka nihamie CCM ili nilete maendeleo Tunduma, hiyo umetekeleza. Kweli unastahili sifa kwa kweli umetekeleza yale ambayo tunahitaji katika mji wa Tunduma. Ambaye atasema shule hazijajengwa, huyo atakuwa mnafiki. Mimi nimeishi, mimi nimezaliwa, nimekulia Tunduma, najua tunaona mabadiliko. Huu mwezi tunaoenda Ni mwezi mmoja ambao ni mgumu na ni mwezi hatari. Tunahitaji ulinzi na usalama masaa 24. Nyumba zimeshaanza kubomolewa, watu wanaibiwa mchana mchana kwenye mitaa. Tunaomba hilo swala kama DC yupo aweze kusimamia, vijana waende kazini wafanye kazi halali, au wengine ambao wanataka kufanya kazi za ovyo ovyo wapelekwe kama ni nani ni Ilembo, waende tu kwa mujibu wa sheria.
Katika mambo ambayo mara kwa mara nimekuwa nikielekeza vyombo vya ulinzi na usalama ikiwemo polisi kuhakikisha mji wetu wa Tunduma unakuwa salama. Tutaendelea kusisitiza kwamba doria ziimarike zaidi mitaani, na kila tunapopata nafasi ya muhuni yoyote ambaye tunaamini kwamba yeye haishi kwa kipato halali, tutamshughulikia pasipo hofu kabisa, kama wito uliotolewa na huyu kijana. Kwa hiyo nafikiri kama upele kwenye eneo hilo umepata mkunaji. Lakini nitumie jukwaa hili ili tena kusisitiza, na mbunge akiwepo, moja ya wahuni wengine ambao sisi tunawaita ni vibaka, wapo kwenye kundi moja, ni hao wanaitwa makasi. Hatutawaruhusu, hawavumiliki na hawatatushinda.
Arise Secondary School ni shule ya sekondari mchanganyiko ya bweni, ipo Nsalala, mji mdogo wa Mbalizi, nje kidogo ya jiji la Mbeya, kilomita 3 kutoka barabara kuu iendayo nchini Zambia. Ni shule yenye mandhari nzuri na mazingira bora ya kujisomea na kujifunzia, inayotoa malezi katika maadili ya Kikristo. Ni shule ya kidato cha kwanza hadi cha nne yenye mchepuo wa sayansi na biashara. Ina nafasi za kuhamia kwa kidato cha pili, cha tatu na cha nne. Kwa usajili wa masomo ya kidato cha kwanza kwa mwaka 2022 na masomo ya preform 1, usajili wake utakuwa Oktoba 22 mwaka 2021 na masomo yataanza Oktoba 11 mwaka 2021. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni Arise Secondary School, Mama Nuru, mtaa wa Mbembela, Mbalizi, Friendship Stationery Kabwe, duka la Lightness Ndelwa Mwanjelwa, Radio Abud Morogoro na KKKT Mwenge jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie kwa namba 0767 1188 22 au 0768 33 16 85 au kwa barua pepe arisesecondary62@gmail.com.